Watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu wanakutana na mambo ambayo ni ya kikatili kwa kweli kijinsia. Na vile vile wanawake na watoto tunatakiwa tutokomeze ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri hii siku ya mwanamke duniani tukajitahidi tukutane katika midahalo, maandamano ili tuweze kukemea hivi vitu. Na vile vile wanawake tujitahidi kuwa na muda nyumbani wa kukaa kuongea na watoto, tuwaogeshe watoto, ujue mtoto wako anaendeleaje huko shuleni.
Kwa mkoa wa Iringa tumeshaanza kufanya maandalizi kuwa na maadhimisho ya mkoa ambayo yatafanyika Mufindi katika tarafa ya Sadani. Maadhimisho yao itakuwa tarehe 8, lakini kabla tujafika kwenye kilele tarehe 8 tutakuwa na shughuli zingine za kupunguza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kuanzia tarehe 2. Tarehe 2 tutafanya uzinduzi, lakini tutakuwa na makongamano, kuongea na waandishi wa habari, kujadili na wanawake changamoto zilizopo zinazokwamisha jitihada za kupambana na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mimi nawashauri wanawake wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kupitia hayo makongamano na mikutano ambayo tunajipanga kufanya tarehe 2 uzinduzi manispaa, wajitokeze kwa wingi ili waweze kushiriki kwenye kongamano na uzinduzi huo, ili waweze kupata ujumbe, kwa sababu kutakuwa na elimu itatolewa ya masuala ya ukatili, elimu ya masuala ya jinsia, tutapima afya, lakini pia wananchi au wanawake wataenda kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya kupitia vikundi na watu binafsi, kwa maana ya zile shughuli za kiuchumi.
Mimi nishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 imejikita katika kumwendeleza mwanamke, kwa sababu wanawake wengi walikuwa wanataka kuwezeshwa kiuchumi, na sasa hivi serikali yetu imeweka mikopo ya wanawake katika halmashauri zetu ili kuweza kumuinua, na mikopo hii haina riba. Lakini vile vile kuna mafunzo mengi ambayo yamekuwa yakitolewa kumwezesha mwanamke. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia amewezesha kuteua wanawake wengi ambao wameonyesha uwezo wao nzuri kabisa. Kwa hiyo tunampongeza pia Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameona kwamba wanawake tunaweza. Bado kuna kilio kikubwa cha wanawake, bado kuna kesi nyingi za ulawiti, kesi nyingi za ubakaji ambazo ndio kimekuwa kilio kikubwa. Hata tulipokuwa kwenye kikao cha leo, wanawake wengi sana wameelezea habari ya ubakaji. Bado vijana wanabakwa, mabinti wadogo, watoto wa kiume bado wananyanyasika. Kwa hiyo sasa tutapata bahati katika wiki hiyo, yapo maandalizi ambayo tutayafanya. Itakuwa wiki ambayo tutakaa, tutafanya makongamano, tutajadiliana na wanawake wenzetu nini tufanye, tutabadilishana uzoefu. Lakini bado tutakutana na taasisi ambazo wanawake wanafanya, wanaziongoza, fanya uzinduzi wa miradi mbalimbali, lakini kutakuwa kuna kampeni ya kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo tunajua wiki hii yote kuanzia tarehe 2 tutakuwa tuna matukio mengi ambayo yataendelea kumjengea uwezo mwanamke na kuona zile changamoto tunazitatuaje sisi wenyewe wanawake na jinsi gani tunaweza tukakabiliana nazo, na ile elimu itatusaidia kufundishana, kukaa pamoja na kuona kwamba yako mambo ambayo tunaweza tukayatatua sisi wenyewe wanawake.